Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Winnie Odinga mchana wa leo ameweza kudai kuwa Chebukati pamoja na majaji wa mahakama ya juu walihongwa ili kumpendelea Ruto. Winnie Odinga alikuwa kwenye vurugu siku ya leo ambayo ndiyo siku ya kuapishwa kwa rais mteule William Ruto ili kuchukua uongozi kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Mtoto mdogo huyo kwa kiongozi wa ODM na kiongozi wa muda mrefu wa upinzani Raila Odinga anaamini kuwa babake alidhulumiwa katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi uliopita. Katika kura ya urais, Raila ambaye alikuwa akichuana naye Ruto alianguka katika nafasi ya pili baada ya kupata kura zaidi ya milioni 6.9 huku Ruto akipata kura zaidi ya milioni 7.1 na kutangazwa kuwa rais mteule. Juhudi zake Raila kupata mwafaka wa kisiasa katika ukanda wa haki hazikuzaa matunda, huku mahakama ya juu ikisimamiwa naye Martha Koome kutupilia mbali maombi yake na wengine waliokuwa wamewasilisha kupinga ushindi wake Ruto. Kutokana na mabadiliko hayo, Winnie anahoji kuwa washikadau katika mchakato wa uchaguzi na mahakama walipanga kumdhuru babake. Winnie Odinga alituma ujumbe wa Twitter akimhusisha mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati na mahakama ya juu katika madai ya makosa hayo. Kulingana naye, Chebukati na majaji walifanya kazi pamoja na watu ambao hawakutajwa majina ili kumnyima Raila ushindi wake anaostahiki. Vilevile, Winnie Odinga anadai kuwa walilipwa pesa ili kuwapendelea wapinzani wake Raila. Nikiarejelea maneno yake kulingana na tweet hiyo aliyoipakia kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, Winnie Odinga alisema hivi: Judges were paid a billion apiece, CJ 1.5 billion, Chebukati was shortchanged at 300 million, he should demand his 700 million. I'm writing a memoir, let me make a PowerPoint. Tweet hiyo ilifutwa kutoka kwa jukwaa la Twitter. Wakenya hata hivyo walikuwa wepesi sana kupiga screenshot, na mmoja aliweza kujibu madai yake Winnie Odinga na kusema hivi: So according to Winnie Odinga, one man Ruto had all these resources ahead of Raila, Uhuru and the deep state. Na basi mpenzi mtazamaji, jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha ungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.